करे छे।
Niwakaribishe tena katika episodi ya 26 hii hapa. Inazidi kusonga mbele zaidi kutoka The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa.
शादी करके आई थी ना जब यहाँ, तब इन हाथों में मेहंदी लगी थी।
Mama anasema siku alipoolewa akaletwa katika hii nyumba, mikono yake ilikuwa ina hina.
कमाई है रसना।
Na siku wakati mume wake alipopoteza maisha, baada ya siku ya kwanza na ya pili na ya tatu, mikono hii alikwenda kushika majivu.
कोई चीज अगर शेर बाजार से भी जल्दी नीचे गिरती है ना, तो वो है ये इज्जत। और आज मैंने खुद ने ही पोतानी इज्जत के चीथड़े फाड़ के रख दिए।
Mama anasema hichi ambacho kimetokea, kitendo cha kuweza kufanikiwa kukabidhiwa ile tuzo,
Kesar,
ile haikuwa haki yangu mimi, ilikuwa ni haki ya huyu mtoto.
समझ सकती हूँ।
Sasa anaambiwa Kisani so na kwamba mimi sielewi maumivu unayopitia na najua vizuri sana,
ना तेरे
नहीं समझता।
lakini kwa nini mtu anashindwa kuwa mwelewa?
घर मैं भी इंसान हूँ, मुझे तकलीफ होती है। मेरे पति के धोखे की निशानी को बेटा नहीं भुला सकती रसना।
Mume wangu alipoteza maisha pasipo kujua chochote, pasipo kuniambia chochote.
की जिद मानकर उस पर दया खाकर उसे घर में रखा ना मैंने। उस पर दया खाकर एक अनाथ बच्चे को घर और परिवार का हिस्सा बनाकर रखा था मैंने। मैंने तो पढ़ने भी भेजा था, वो चाय की दुकान पर जाकर बैठ गया तो मैं क्या करूं?
Sasa nasema mimi nifanye kitu gani? Kama ni hilo duka ambalo anatakiwa kulihudumia kwa sasa la chai, tayari yuko nalo yeye.
जितनी मेरी सहन शक्ति थी, जितना मुझसे हो सकता था उतना मैंने किया।
Nimeshafanya kila linalowezekana kuweza kufanyika.
रसना, मुझे है ना, मुझे उससे नफरत नहीं है, लेकिन उसे माँ का प्यार दे सकूं उतनी महान भी मैं नहीं हूँ।
Hata kama ni upendo ambao ningetakiwa kumuonyesha ni upendo wa kweli.
भी चुप रहती रसना।
Kuna muda nakaa kimya tu,
लेकिन उसने एक बेटे के हक से मुझे उठाया।
Anasema anakuja kuninyanyua mimi na kuweza kuondoka na mimi kama vile mtu kamnyanyua.
भाई।
Sikupenda hicho kitendo, nilitakiwa ninyanyuliwe na mtoto wangu mimi, sio huyu.
Kesar, तेरा दिल दरिया, इसीलिए तू दुखी है। और ये जो तेरे आंसू है ना, वो गुस्से के नहीं है,
Alimwambia haya machozi yako uliokuwa na wewe si hasira tu hiyo,
क्योंकि कोई तुझसे प्यार की भीख मांगता है और तू उसे वो भीख दे नहीं पाती, और यही सत्य है। चुप हो जा।
Alimwambia hebu tulia kwanza, tulia kwanza, acha hasira, tulia. Watu wanapata burudani.
आज अकेडमी का लास्ट डे है, जाके रुक्मणी से अपने प्रपोजल का जवाब।
Chali yangu anasema kwamba leo ndo siku ya mwisho hapa academy.
पागल है क्या? वो कहीं नहीं जाने वाली, वो मेरे साथ ही रहने वाली है। जो चीज मेरी नजरों में बस जाती है ना, मैं उसे कभी
Anasema huyu lazima ni mchane hapa pa, lazima nimwambie ukweli. Sasa anamtafuta Rukmani, kwani anamuona sasa?
इंतहा
Hajui Rukmani yuko wapi mpaka dakika hii.
गई इंतजार की, आई ना कुछ खबर मेरे यार की। ये हमें है यकीन बेवफा।
वो नहीं, फिर वजह क्या हुई इंतजार की।
Haya.
You okay?
Uko sawa?
यहाँ वहाँ कुछ देख रहे?
Mbona kama vile anakuona unahangaika hangaika, unahangaisha hangaisha macho, unataka kuna kitu unakitafuta?
हाँ।
Ndio.
Okay guys, listen up. कल हो ना हो, लेकिन आज को हम खास बनाएंगे।
Sasa huyu bibie alisema kwamba jamani, hebu tusikilizane kidogo.
We are
Hakuna aijuae kesho, lakini kwa leo lazima tufanye jambo la msingi ambalo Mwenyezi Mungu ametubariki sisi ya kutupa siku ya leo hai na tumeiona tena.
when the music
Kwa hiyo sasa tutaweza kuplay music.
का होंगे
Halafu tutakuwa tunazunguka. Nazunguka wote kwa pamoja hapa tukiwa tumefumba macho. Hamna mtu kumchiti mwenzake. Halafu tutaona watakayesogeleana kama watakuwa na dalili za upendo tutajua.
the bonfire.
Hii wanaita bonfire.
Boys, remember one thing, मेरी मिनी के सामने कोई नहीं जाएगा, वरना उसे नचा नचा कर मोर बना दूंगा, उसका डांस में और लाइफ में।
Sasa Jomba anaambia sasa, jamani nisikilizeni kwa makini. Naomba tena mnielewe kabisa. Sawa eh?
Come on, make
Mtu asije akasogea karibu na huyu, maana huyu ndio kipenzi changu cha maisha yangu huyu.
Cadet Malhar, आंखें बंद, no cheating.
Sasa Malhar aliambiwa fumbe macho, asije akaja akawachiti, maana ndio tabia yake huyo. Binti wala anasonga mbele, mara ghafla mapigo ya moyo yalikwenda spidi kali sana. Malhar lakini vile vile pia wakajua tu kwamba hapa, binti akajua kwamba mwamba atakuwepo hapa na mwamba akajua binti atakuwepo hapa. Wamekutana hapo sasa.
तो ये तुम्हारा favourite game,
Yeah, hii ndio game yako pendwa eh.
अब वक्त मिल गया है तो let's get to know each other. IPS क्यों बनना चाहते हो?
क्योंकि पुलिस वाले के पास होती है power.
Jomba alimwambia polisi siku zote ni mtu mwenye nguvu sana.
Power के साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है।
And I am dying to take responsibility.
Binti alimwambia kwamba babangu alishawahi kuniambia kwamba polisi ni majukumu. Na yeye akasema ni uwezo, na mimi pia niko tayari nitafuta kufa kwa ajili ya uwezo.
जैसे कि
Majukumu ni muhimu sana katika masuala ya kikazi.
Morning में जब कोई अपनी आंखें खोले तो उसे एक टाइट हग और 10-20 किस देकर उसे good morning wish करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी
Anasema jukumu zima la kuweza kukuamsha na kuambia asubuhi za asubuhi ni jukumu langu binafsi.
ना
Mimi ndio kuwa najua kwamba umeamkaje, wataka nini, kazini unakwendaje, unakula nini siku hiyo.
देने की मेरी, मैं
Hilo ni jukumu langu mwenyewe binafsi.
उसके चेहरे पर स्माइल लाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी। जब वो थक कर काम से लौटे तो आधे घंटे तक उसे हग करके उसकी थकान दूर करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी मेरी। आधी रात को जब उसे पापा की याद आए तो उसे आधी रात में ही राजकोट ले जाके उसे पापा से मिलवाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी मेरी। और जब उसका मूड अपसेट हो जाए
Haya, kila mmoja alikuwa akimweleza mwenzake na majukumu yake binafsi.
तो इन भी मेरी।
अब तुम मुझे बताओ मेरे बारे में
Sasa hebu niambie kuhusu mimi,
क्या जानना चाहते?
unajua nini kuhusu mimi?
कुछ भी नहीं,
Kama unataka kujua nini kuhusu mimi? Akamwambia hamna.
तुम्हारे बारे में सब कुछ पता है।
Mimi sitaki kujua chochote kutoka kuhusu wewe kwa sababu najua kila kitu.
ऊंधियो मेरा है जलेबी
Najua kwamba wewe unapenda jalebi, wewe ni binti fulani mtaratibu, Unapenda kitu gani?
implement करते हैं, यहां तक तुम्हारा चेहरा
Vyote mimi najua.
Facial expression क्या होते हैं, जब तुम स्माइल करती हो तो तुम्हारे फेशियल एक्सप्रेशन क्या होते हैं, यहां तक कि मैं तुम्हारा भविष्य भी जानता हूं।
Oh really?
Kweli eh? Amba ndio.
तो क्या है मेरा future?
Kwa hiyo vipi kuhusu future yangu?
यही कि तुम्हारी बहुत जल्द शादी होने वाली।
Anasema kwa sababu unakwenda kuwa mke wangu siku sio nyingi, future yako ni mimi hapa.
उस नेवी ऑफिसर से तुम्हें पसंद है ना?
ये तुम्हारा बॉयफ्रेंड है?
Alimuuliza wewe ni pia si officer eh? Ndio. Nampenda eh? Akakumbuka binti kajua ah.
Comes with responsibility.
I don't think so.
Alimuuliza yule boyfriend wako uliyemsemea wewe.
बातें हैं मेरे बारे में जो तुम अब तक नहीं जानते।
क्या बात है, तुम्हें सिंगिंग भी आती है? एक ही दिल है, कितनी बार जीतोगी?
Haya bwana, kumbuka hii hapa sasa ni episodi ya 26. Acha niwakaribisha katika episodi ya 27 tujue nini kitakachofuata. Burudani safi kabisa wanaita Akimichol. Sambamba, twende tuzidi kupata burudani.
पापा जैसा चाहते थे मैंने वही राह चुनी, IPS।